Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, utafiti unasema kwamba ufugaji ni mzuri sana, na kama mtu pia ataweka nguvu zake na ataweka juhudi pia katika ufugaji huo, basi anaweza akapata maendeleo makubwa sana. Ile inategemea sasa aina ufugaji ambao mtu anakuwa anaufanya. Huko Marekani bana, kuna jamaa ambaye aliamua kufuga zake nyoka 124 nyumbani kwake. Mwisho wa siku, siku ya leo bana, nyoka hawa wameweza kumuua jamaa mwenyewe. Mwanaume huyu alikuwa amewafuga nyoka 124 wakiwemo cobra na black mamba nyumbani kwake. Polisi walisema kifo chake ni kimetokana na kung'atwa na nyoka kwa bahati mbaya, huku wanyama hao walisababisha zoezi pia la uokoaji wa mwili wa mmiliki wao kuchukua vile saa kadhaa mpaka kuja kukamilika. Maafisa wa polisi katika jimbo hilo wameviambia vyombo vya habari kuwa kifo cha David Riston, huyu jamaa na umri wa miaka 49, kimetokana na kung'atwa na nyoka kwa bahati mbaya. Na pia kulingana na taarifa ya maafisa wa upelelezi wa Maryland, mwili wa marehemu ulipatikana ukiwa pamoja na nyoka 124 hapo nyumbani kwake. Akizungumza na vyombo vya habari, msemaji huyu wa County Charles anaitwa Jennifer Harrison alisema kwamba hakuna aliyeonekana kufahamu kuwa alikuwa akihifadhi nyoka ndani ya nyumba yake. Pia kwa mujibu wa NBC News wanasema kwamba nyoka hao ni wakiwemo nyoka wenye sumu kali kabisa, huyu aina ya cobra, chatu wa Bama, pia wenye urefu wa futi 14 na pia black mamba ambao walisababisha zoezi la uokoaji wa mwili wa huyu jamaa kuchukua muda mrefu, na huku akisema kwamba nyoka kati ya hawa aina tatu wanashutumiwa kwamba yeye mmoja ndo atakuwa alimng'ata Bwana Riston. Msemaji wa idara ya afya ya jimbo hilo alisema kuwa katika barua pepe kwamba uchunguzi wa maiti ulionyesha kuwa kifo cha Riston kilikuwa cha bahati mbaya kilichosababishwa na sumu ya nyoka.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.